Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Shakib. Shakibu bwana, naona umaarufu unazidi kuongezeka bwana. Shakibu umaarufu unazidi kuongezeka bwana. Jamaa naona kuwa mikononi kwa Zari Boss Lady. Basi naona matunda atayapata mengi. Kama watu wanavyosema kwamba jamaa yuko pale kupata pesa, basi si pesa tu bali na umaarufu pia anaupata. Sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba tunafahamu kuna huu ugomvi bwana wa Zari Boss Lady pamoja na Ledna ambao umemfanya mpaka Shakibu naye kuweza kuingizwa mle ndani, na hii yote ni kutokana na Ledna kumsakama pia Shakib katika ugomvi wake pamoja na Zari Boss Lady kwa kudai Shakibu ni kwa kuvujisha by the way voice ambazo zinasikika Zari Boss Lady akimtukana Shakibu ni fala, mtu ambaye hajui kuzungumza, muoga, mwenye aibu, unajua zile mjinga mjinga. So yeah. Lakini pia Ledna pia akasema kwamba Shakibu huyu ni mume wa mtu, so manake akimaliza kupiga pesa kwa Zari Boss Lady arudi kwa mke wake anamsubiria huko Marekani. Sasa Shakib bwana, siku ya jana niweza kukuletea story kwa by the way ni juzi usiku wa kuamkia jana nikakuletea story kwamba Shakibu anasema baada ya kuona ile voice ya Zari Boss Lady akimtukana kuwa Shakibu ni mjinga na nini, na Shakibu akaja akaandika kwamba mapenzi yanaweza kakufanya ukaonekana mpumbavu, lakini majivuno yanaweza kakusababisha ukakosa kitu ambacho huwezi kukipata tena. Unaona bwana, kwamba mapenzi yanaweza kukufanya au upendo unaweza kukufanya ukaonekana mpumbavu. Zari Boss Lady anamuona Shakibu kama mpumbavu, lakini kujivuna kwa Zari Boss Lady kunaweza kukamfanya Shakibu akaondoka na Zari Boss Lady asije akampata mtu kama Shakibu tena. Hiyo ni tafasiri ya kwanza, lakini tafasiri ya pili kwenye ujumbe ambao aliandika Shakibu ni kwamba mapenzi yanaweza kukufanya ukaonekana mpumbavu, lakini hawezi kujivuna kwa sababu atampoteza mtu kama Zari Boss Lady ambaye hawezi kumpata tena. Kwa hiyo kila mmoja alizungumza lake. Kuna wengine ambao walidai kwamba Shakibu amempa onyo Zari Boss Lady, lakini kuna wengine ambao walisema Shakibu ameng'ang'ania kwa Zari Boss Lady, anadai hata kama atapigwa matukio, hata kama atatukanwa, lakini hawezi kujivuna na kusema bana ya kazi gani bwana, akaondoka kwa sababu atamkosa mtu kama Zari Boss Lady. Leo hii tena amekuja na kuandika ujumbe mwingine, ameposti picha zake kama mbili, alafu na kuandika ujumbe anasema kwamba champion for life. Yeye ni champion for life. Anahangaika siku zote, yeye ni mshindi katika maisha yake. Huyu akaja akasema kwamba kwa nini Zari the Boss Lady alikukatia tiketi ya economy class, alafu yeye akakaa jamani, haya bwana. Huyu hapa by the way anasema Zari Boss Lady alimkatia huyu Shakibu economy, lakini Zari akakaa business class. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo nataka nini? Kwa hiyo nataka nini hata kama alikatiwa economy. Huyu akaja akasema kwamba hujui mizigo huwekwa juu. Mwingine pia akaja akasema kwamba listen to your wife, usisikilize wambea. So hapa anasema kwamba Shakibu inabidi umsikilize mke wako, uachane na hawa wambea. Huyu akaja akasema which wife? Which wife? Let him find his age. Anasema stop misleading this young man. Mwingine pia akaja akasema kwamba jealous is about to kill you. Mwingine akaja akasema jealous is a disease. Mwingine pia akaja akasema kwamba wacha kukomenti kwenye peji za Waganda. Anasema kwamba sisi pia tunataka kujua. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba naye bwana mwe Uganda. Okay, hapa naona ameanza kuandika Kiganda hapa. Kwa sasa kwamba Zari Boss Lady hakukulipia business class, why? Anasema kwamba ulimfanya nini bwana? Huyu akaja akasema naona unakufa slowly kwa wivu. Huyu akaja akasema kwamba sio kazi ya Zari Boss Lady kulipa bili za huyu jamaa.
Anasema kwamba je, kama hiyo economy alilipia mwenyewe. Anasema hebu acheni kumtajataja Zari katika midomo yenu, abeg. Mwacheni Zari aishi maisha yake. Akaja akasema kwamba Shakib alikuwa na pesa zake hata before hajawa na Zari Boss Lady. So jamani, acheni kumsakama sana, kwa sababu kwamba tuliambiwa hujui kuongea, hujui Kiswahili sawa. Anasema kwamba kwa nini haufahamu Kiswahili? Okay, sawa. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba Zari loves you. Trust me. So hapa anasema kwamba Zari anakupenda sana Shakib, naomba uniamini mimi. Huyu akaja akasema fala. Huyu akaja akasema jana Zari alikuwa anasema anampenda juu na ufala wake. Huyu akaja akasema yo respect Shakib, acheni kumuita fala. Anasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba huyu ni mtu ambaye anajitambua zaidi, hawezi kuitwa fala. Anasema kwamba akaunti yake ina digital nyingi kuliko miaka yako. Mwingine pia akaja akasema kwamba unadhani kwamba unadhani una ushampeni gani, una uchampioni gani wewe? Unadhani una uchampioni gani wewe? Fala tu umeitwa. Akaja akasema kwamba oya, hebu nenda akaandika matusi. Kwa sababu kwamba Shakib urudi, kwamba Shakib narudi peke yako, ukiulizwa maswali hapo airport itakuwaje? Huyu akaja akasema kwamba kafurushi. Jamani. Huyu akaja akasema kwamba focus on your dream brother. Anasema wacha watu ongee kwa sababu hawajui maisha yako. Kwa sababu kwamba nampenda mno, kwamba mnapenda mno kuteleza na wanawake wakubwa, ndio maana mnaitwa mafala. Do.